Yo, hello, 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 Director Masai hapa. Leo kwenye Outside the Box tutaenda kuonyesha solution ya kitu kimoja. Kwenye magroup mengi, watu tunakuwa tuna magroup mengi au sometimes mtu anakutext anakuambia sijui ni save nione status zako. Lengo ni kupata status viewers wengi, lakini kuna trick moja ambayo ni very simple. So leo nitaenda kukuonyesha ni kwa jinsi gani unaweza kuipata namba zote katika group. Hata kama group la watu 400 unatengeneza faili moja la namba zote, then lile faili ukilishare kwenye group, kila mtu akiliclick unakuwa umeweza kupata namba za watu wote, na unaweza kupata kama ni group la watu 400, ina maana status viewers wako itakuwa na watu 400. Na kwa kupata hilo faili ambalo unapata contact zote katika group, unafanya procedure zifuatazo. So kwa kusummarize tu, kitu ambacho ni cha muhimu ambacho unatakiwa uweze ukijua kwa kusummarize procedure zote ni uweze kupata, I mean, uweze kuipata WhatsApp Web Pro. WhatsApp Web Pro hii ndo inaweza kukusaidia ku extract hizo contact zote. So ukishapata WhatsApp Web Pro, then uweze kwenda kwenye sehemu pa ku extract contact. So hizi ndo key point ambazo ndo very simple. Then kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana ni ujue kabisa hii ina expire ndani ya 1 month. So make sure umepata magroup yote. Then kitu cha mwisho ni ujue kabisa kwamba hii trick, kama wewe haupo ndani ya group hauwezi kuwepo. So kwa mfano ume extract contact alafu ndani ya hilo group kuna mtu alikuwa hajaingia. Baada ya kuextract zile contact afu mtu akaja akaingia, inamaanisha contact ulizozipata wewe ni za yeye kabla hajaingia. So hata kama mtu akisave anaweza kama amesave namba za watu wengine na lakini kwake haijaseviwa. So mimi naweza nikasave namba yako lakini kwangu haijasave. So kuona status ni different. So kinachotakiwa cha kwanza ni ku make sure kwanza watu wote wapo ndani ya group. Wewe upo na wao wapo. Then una extract zile contact zote na wewe ukiwemo, ili wakisave na ya kwako na yenyewe iwepo. So hizo ndo key point za kuangalia. Kwa hiyo make sure unakuwa ndani ya hilo group unapokuwa ume extract contact. Then unapoenda kwenye kusave na wao wakusave. So unaweza ukajikuta una save watu ambao wao hawakusave. Kwa hiyo ukajikuta umesave watu wengi ambao hauwezi kuona status zao. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni either uwe na laptop, I mean uwe na computer au uwe na simu mbili tofauti, ambapo kitu kitakachoenda kufanyika ni kuscan, uweze kuscan WhatsApp kutoka kwenye simu, WhatsApp ihamie kwenye simu nyingine, au kutoka kwenye simu WhatsApp ihamie kwenye laptop. Nadhani trick rahisi sana ni kutumia laptop, kwa sababu kwenye laptop kuna vitu vingi utaviona. Ukitumia simu na simu inawezekana kutumia simu kwa simu, lakini kuna baadhi ya vitu unaweza usivione ikakuchanganya. So na recommend sana utumie kompyuta. So kwa hiyo utakuwa una simu yenye internet na kompyuta yenye internet. Unaweza ukashare internet zote, it's okay, lakini hakikisha device zote zinakuwa zina internet. Then unachokifanya kwenye Google una search WhatsApp Web Pro, WhatsApp Web Pro. Usisahau neno Pro, maana Pro ndo different na WhatsApp Web nyingine. Hii WhatsApp Web ya kawaida ambayo haina Pro haiwezi kukupa hicho tunachokitaka. So WhatsApp Web Pro ndo kitu kikuu ambacho tunakihitaji hapa. Then ukishaipata WhatsApp Web Pro inakuwa na ka Pro kwa pale juu, inakaa kama imeandikwa Pro kwa juu. So ukishapata WhatsApp Web Pro una scan, unaingia kwenye WhatsApp Web Pro, then itakwambia kuscan. Nadhani kuscan watu wengi wanajua jinsi ya kuscan WhatsApp kwenye kompyuta. Kama ndo mara yako ya kwanza haujui jinsi ya kuscan, kuhamishia WhatsApp kwenye kompyuta, then it's very simple. Nadhani unaweza kufuata tu zile procedure pale wamekuandikia, sijui fanya nini, nenda kwenye setting, wamekuandikia pale kabisa kila kitu. Kwa hiyo unasoma tu, unafuata hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, then ni very simple kuscan. Ukishamaliza kuscan utaingia sasa kwenye WhatsApp yako, atakuonyesha kila kitu pale, magrupu, sijui nini, chat za watu. Utachagua sasa group moja wapo, unaweza uka extract magrupu yote kwa sababu wao wamekuwa wamekupa time frame ya mwezi mzima, ina maana ndani ya mwezi huo umeshafanya vitu vyako vyote, lakini unaweza ukalipia ukaendelea kutumia muda mrefu, lakini nadhani wengi tunatumia free version ambayo ni ya ndani ya mwezi mmoja. So make sure ndani ya mwezi mmoja umeitumia vizuri. Ukishaingia so kwenye group lako utaliclick group unalolitaka, then utaenda pembeni hapa utaona kuna Sema mkwambia extract VCF contact, extract contact. Kwa uta click extract, then ukishamaliza ku extract, kumbuka hizi zinakuja na jina la group. Vitu vyote unavyo extract, unavyo export, I mean export, inapokuambia export inamaanisha uitoe. So unapokuwa umeexport group linakuja na lile jina lake. I mean export, inapokuambia export inamaanisha uitoe. So unapokuwa umeexport group linakuja na lile jina lake. Kwa kwenye downloads huku utaona jina la group, kama sijui ni nini la kuja na jina lake kama ilivyo. Kwa mfano kama unavyoona jina la ile group hapa linakuja huku kwenye download na jina lake. So ukishamaliza pale lile file sasa unalituma Visual Contact File VCF. So VCF file ni faili ambazo litakusaidia, unaweza ukashare na wenzako kwenye group, wakiclick tu mara moja wanapata contact zote. So ni very simple kupata VCF file. Na VCF file imekuwa ndo solution ambayo ni very simple. So tunaepukana na yale mambo ya kuanza kutumiana message au sijui save for save, sijui save nataka nione status zako sijui nini. No. Ina maana kwenye group hata kama lina watu 400, watu 100 ngapi, ukiweza kuextract zile contact zote inatengeneza file moja tu ambalo unalishare pale kwenye group. So kila mtu anakuwa na click mara moja na anakuwa na save. Kwa mtu yote atakaye click na wewe umeclick. So wale mnaokuwa mmeclick, unaweza mkaclick watu wawili ndo hao mtaonana. Ina maana wale watu wengine kama hawaja click haisaidii. So key point ni kuhimizana kila mmoja aclick ili mwe mmesave. Kwa hiyo ukiclick litakwambia do you want to save all contact, kwa sababu linakuwa lime contain contact zote. Then una click save au wengine una click yes. Kwa hiyo unakuta na contact zaidi ya 100, contact zaidi ya 200, ni namba nyingi. So wanakuuliza kwanza unataka uzisave, then una click save. Ni very simple. Unakuwa umeweza kusave watu wote kwenye group kwa kutumia faili moja. So nadhani kwenye group akiwa nalo faili mtu mmoja, either ni admin au ni mtu yoyote tu, inatosha kushare kwenye group zima. Sio kila mtu anakuwa na faili kama ile, inakuwa kidogo ni usumbufu. So mtu mmoja anaweza akaposti pale wote wakashare. So hii ndo ya leo outside the box, tunakuwa tuna share vitu ambavyo ni nje ya discussion yetu. Kumbuka discussion yetu kubwa tunakuwa tuna discuss issues za camera, issues za videos. Kama ndo mara yako kwanza unatuona, welcome. This is Director Masai. Nitakuwa na wewe, tuna share, tuna discuss vitu kibao. So, click like, subscribe, share kwa watu wengine. Till next time.